Unachokiona hapo sio sherehe ya harusi ya Kizaramo kutoka wilaya ya Kibaha Mlandizi. Hapana. Unachokiona hapo ni wananchi wa halmashauri ya Kibaha wakifurahia kurudishwa upya kwa mikopo isiyokuwa na riba kutoka serikalini baada ya kusitishwa kwa zaidi ya miezi 19. Wananchi hao wanasema kwa miezi hiyo 19 iliwafanya waingie katika mikopo kausha damu ambayo imewaletea madhara makubwa ya kupoteza baadhi ya mali zao walizovuna kabla hawajapata mikopo hiyo, ndoa zao kuvunjika, lakini baya zaidi wanalolikumbuka la miezi michache iliyopita, mwananchi mmoja kupoteza maisha kwa kupigwa na watumishi wa kampuni inayojihusisha na kutoa mikopo.
Vikundi wenzangu, tujitokeze, tufuate masharti kama ilikuwa inatakiwa, tuende kuonana na maafisa yetu wa maendeleo kwenye makata yetu, tuende tufuatilie kama inavyotakiwa, tupate elimu ili mradi tufaidike. Hii fursa tusiende kuichukua kwenye mikopo, inatuumiza sana. Tusiende kwa hiyo kausha damu, inatuumiza. Fursa hii tuitumie kwa vijana, walemavu, wanawake wenzangu wote, ni fursa yetu tulikuwa tunaisubiri na sasa tumeipata.
Mikopo haina riba. Mikopo hii unapewa shilingi 10,000, unarudisha 10,000 kwa muda uliopewa. Mikopo hii unapewa leo, unapewa muda wa matazamio, alafu baada ya miezi miwili sijui mitatu ndio unaanza kulipa. Hivi tunashindwaje kulipa ndugu zangu? Jambo hili mkiliendea vizuri, mkawaendea vizuri watu wa mabenki, mkakopa kwenye taasisi ya halmashauri, wengine mkikua mkaenda kwenye mabenki mkakopa, mtaondokana na mikopo kichefuchefu. Nikisema hivyo mikopo kichefuchefu nyie mnajua, maana siko hapa mimi kutaja taasisi za watu, lakini namna ya wananchi wa jimbo langu mnavyodhalilika na mikopo ya kichefuchefu mpaka najisikia vibaya. Kuna watu mnahama na nyumba zenu, unaingia nyumbani saa 6 usiku, kabla hujamaliza mazungumzo na mzee saa 8 usiku umetoka kwenda kujificha.
Umecheka.
Kisa 300,000 ulizochukua 300,000.
Ni wananchi wangapi hadi sasa wanaendelea kufaidika na mkopo huo wa serikali usiokuwa na riba, na halmashauri ya Kibaha imepanga kutoa kiasi gani kwa wananchi? Afisa maendeleo mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha anaeleza, huku changamoto za namba ya NIDA ikitajwa kuwa kikwazo watu kupewa mikopo, kwani ni moja ya sharti.
Kutoa mikopo na dirisha la mikopo lilifunguliwa kwa halmashauri yetu tarehe 22 mwezi wa 9, watu wakaweza kuapply mikopo, na tumeanza na vikundi vichache ambavyo vitakuwa ni vya mfano kwa vingine. Hili zoezi ni endelevu. Kwa hiyo ndio maana tumekuja leo hapa kwa ajili ya kukabidhi hundi ya mfano kwa vikundi vilivyonufaika. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kutoa mikopo kwa kadri vikundi vitakavyokuwa vimefika. Hivi vikundi vya leo ni kama demo, ni kama chachu kwamba mikopo imerudi katika serikali katika awamu hii, awamu ya 6. Serikali yetu inavyotujali imerejesha mikopo hii. Maana yake mwenyeji Mheshimiwa Diwani alisema wanawake mmeingia kwenye mikopo ambayo inaitwa kausha damu. Kwa hiyo serikali yetu sikivu imesikia kilio chenu na imefungua dirisha la mikopo ambayo inatolewa na halmashauri kupitia mapato yake ya ndani, mikopo ambayo haina riba, mikopo inayotolewa kwa vikundi vya vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu.
Pamoja na mafanikio yaliyopatikana, pia kuna changamoto chache zilizojitokeza katika masuala mazima ya mikopo ambazo ni: moja, baadhi ya wanawake, vijana na wenye ulemavu kushindwa kukidhi vigezo vya mkopo kwa kukosa namba za NIDA. Mbili, baadhi ya vikundi vilivyokopeshwa miaka ya nyuma kushindwa kukamilisha marejesho na kupelekea kupoteza sifa za kupata mkopo. Utatuzi wa changamoto. Moja, kusogezwa kwa ofisi za NIDA ili kurahisisha upatikanaji wa namba au kitambulisho ambacho ni kigezo muhimu katika uombaji wa mikopo.
Mbili, elimu inaendelea kutolewa kwa vikundi kuhusu umuhimu wa kufanya marejesho kwa wakati ili kuepuka kuchukua mikopo katika
Ambapo tumetoa mikopo kwa vikundi viwili vya wanawake pamoja na watu wanne wenye ulemavu ambao kiasi cha shilingi milioni 89 na laki 2 zimetolewa kwa mwanzoni hapa, lakini tunatarajia kutoa kiasi cha shilingi milioni 893 ambazo zimetengwa kuanzia mikopo iliposimamishwa mpaka sasa. Kwa hiyo tunatumaini au tunaamini kwamba hiki kiasi cha fedha chote kikitoka, tutafanya revolution kubwa ya masuala ya uchumi katika halmashauri yetu ya Mlandizi.
Baadhi ya watu kuchukua mikopo na kwenda kufanyia starehe na kuacha kufanya malengo walioombea. Je, ushauri gani anao mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Kibaha Vijijini?
Mikopo humu kuna mbaya nduguyo. Kuna watu wamepokea mikopo miaka kadhaa iliyopita kabla ya kusimamishwa na Mheshimiwa Rais kwenye jimbo la Kibaha Vijijini. Mpaka hivi ninavyoongea na nyie, kuna shilingi milioni 380 hawajarudisha. Haya ni waulizeni, milioni 380 zingerudi, tungechanganya na hii milioni 800 na pointi. Hiyo sio bii moja hiyo. Bii moja tungechukua wangapi mara moja? Mbaya nduguyo. Kwa hiyo wakati mnatengeneza vikundi, angalia umekaa na nani kwenye kikundi chako. Hapo vipi? Mkiwekana kwenye vikundi watu mradi mkachukue za kununua madela, mtakwama. Na sasa hivi hatuna mchezo. Wengi mnafikiri hela hizi zinatolewa kama ruzuku. Wengi mnadhani hela hizi kwa sababu anatoa Mama Samia, mkadhani anatoa kwa ajili ya uchaguzi. Hakuna. Hela hizi zinatolewa ili zikuze uchumi wetu wananchi na ziweze kuwarejea wengine wapate kupata mikopo ya kutosha.